Wa pili. Yanga anacheza fainali ya shirikisho. Mabingwa wapo. Nisikilize vizuri.
Nani hapo?
Yanga anacheza kombe la shirikisho. Mabingwa wapo.
Bingwa alikuwa nani?
Yanga mwenyewe alikuwa bingwa. Mazembe alikuwa bingwa. Belouizdad alikuwa bingwa. Tulitoka kule tukashukia huku.
Sasa si sheria hiyo sasa hivi hakuna.
Sasa hivi ndio maana nikakwambia. Sasa hivi fainali anayocheza Simba nyepesi.
Nyepesi tena.
Sahihi kabisa. Bingwa nani?
Kobe Kane naye si bingwa.
Bingwa kwao kachukua bingwa. Kwao alikuwa nafasi ya tatu Berkane.
Msimu huu msikachukua ubingwa msimu uliopita.
Nakwambia hakuchukua ubingwa, ubingwa ndo kachukua sasa hivi. Mashindano tunacheza Berkane kwao mtu wa tatu. Wa kwanza Farabati, wa pili umjui Raja Casablanca. Sawa? Tunakwenda Misri. Sawa? Wa kwanza National Al Ahly, wa pili Piramidi, wa tatu nani? Zamalek. Zamalek kaja wapi?
Si huko huko.
Kaja huko kwa upande wa Simba.
Ndio bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi.
Kwa Simba mtu wa tatu kule. Tunakuja Tanzania, bingwa alikuwa nani?
Nani bingwa?
Yanga Afrika. Wa pili alikuwa nani? Azam. Simba ngapi?
Simba sawa pili.
Wa pili Azam mwaka jana, wa pili mwanzo Simba kapata wa pili. Simba ngapi? Watatu. Kwa hiyo kule ni watu waliofeli mashindano yale. Nimekwambia hakuna bingwa hata mtu wa pili. Na ndio maana wanashangilia. Hii nawaambia pilipili wamechokoza wenyewe, waache iwawashe.
Pilipili?
Wamekula wenyewe, acha iwawashe. Simba anaenda kucheza fainali kombe la watu waliofeli. Nazungumza watu waliofeli, hakuna bingwa wala mtu wa pili kwenye fainali anaocheza Simba. Yaani sawa sawa Simba anaenda kucheza fainali ya Ndondo Cup.
Simba anaenda kucheza?
Fainali ya Ndondo Cup. Hakuna bingwa, hakuna mtu wa pili. Hiyo inakuwa fainali gani? Na kama yupo hata kiongozi wa Simba anasikia maneno haya, anaweza kuyapinga maneno haya, namuomba
Ya kwamba
sio leo, hata kesho au kesho kutwa, kama Simba katika mashindano yake kukutana hata mtu wa pili,
Simba mashindano haya
kama kai kukutana hata mtu wa pili kwenye ligi yake.
sheria hiyo hakuna msimu huu.
Sasa utasemaje haya mashindano au watu wameenda kutembea? Haya sawa sawa, hadi mashindano haya sawa sawa na uongozi wa Simba wameenda South Africa, wameacha mashabiki wao. Ndio timu pekee yake duniani imesafiri bila mashabiki.
Si wale South tuliwaona.
South wapi wale wakimbizi waliotoka Tanzania na South Africa? Wale mashabiki wa Simba waliosafiri nao, wale wakimbizi wamekimbia Tanzania wanakaa South Africa. Kukanyia huko nyewe wanakaa kimagendo, wanakimbia kimbia ovyo. Sasa unasema mashabiki? GB 64 kakaa kuangalia kwenye TV, Mzalamu kakaa kuangalia kwenye TV, pasi milioni ulimuona. Sasa nakuuliza.
Nimemwona Mziwanda.
Mziwanda baada ya maneno yangu mimi kuongea akasafirishwa wawili yeye na Kisugu. Sasa timu mzima ya Simba na mashabiki wawili.
Kisugu ana usafiri.
Kasafirishwa baada ya kulialia, ona Solo anaongea sana atanitukana mimi, tunaka wote station ndio kasafirishwa.
Kisugu ana usafiri wa kutembelea.
Na akawa mshamba mara ya kwanza kaenda kulala hoteli ya kifahari, kila mara anapiga picha. Haujaona? Mara ya kwanza kaenda kulala hoteli ya kifahari, kila mara anapiga picha.
Mimi nimekuuliza Kisugu ana usafiri wa kutembelea?
Apate wapi? Usafiri wa kutembelea ufikiri masiala. Wewe unafikiri usafiri wa kutembelea nywele kila mtu anazo? Ukimwona mtu Dar es Salaam ananunua usafiri ujue kajipanga Dar es Salaam.
Kafanyaje?
Kajipanga Dar es Salaam na sio chawa.
Sio cha. Wewe sio cha.
Mimi sio chawa. Mimi swala uchawa sikubali.
Wewe chawa bwana.
Mimi sio chawa. Mimi nimekwambia bosi wangu. Sawa.
Maana yake
Subiri kwanza. Bosi wangu nimekuja kunaongea. Maana uchawa mimi ningekaa hapa sina gari, sijanunua chochote kile na nani. Huo ndio uchawa.
Tajiri nakuomba sogea hapa. Tajiri sogea hapa. Ndugu yangu, mimi bwana nilikuwa nafanya mahojiano lakini bado sijamalizana nayo.
Ndio. Ndio.
Huu chawa wako sio chawa wako?
Ah, sio cha wangu, huyu ni mteja wangu. Na ni swaiba wangu kabisa.
Hem, zungumza ukweli.
Ni kweli nakwambia. Huyu swaiba wangu kabisa.
Bwana bosi anasema wewe chawa wake.
Wewe machawa unawajua. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam shehe wangu. Sawa, nimezaliwa Ocean Road, nimesoma Kinondoni. Siwezi kuwa chawa. Mimi siwezi kuwa chawa na napinga mimi kuwa chawa.
Kuna watu na chawa kumbe.
Mimi sio chawa. Ukimwona mwanaume huyo anakuambia mimi chawa, wewe muache. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, unajua nini maana ya chawa?
Chawa maana yake nini?
Hivyo siku nitakwambia ila mimi sikubali kuwa chawa. Wanaojiita machawa acha waendelee kuita chawa. Ila mimi sio chawa.
Chawa maana yake nini?
Watoto wa mjini na waliosoma Cuba wanajua nini maana ya chawa. Na hata wewe swaiba yangu nakwambia usikubali kuitwa chawa.
Chawa boss.
Shida.
Uwezi ukaitwa chawa bila namna gani tugeza. Lazima
Huwezi kuitwa chawa.
chawa bila namna gani tugeza. Sasa mimi sio chawa.
Namna gani together? Hebu tuiweke sawa hiyo.
Mimi sio chawa.
Tumeona Simba imeingia fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na wewe hii leo umenunua ndinga mpya. IST mpya imenyooka. Ina maana gani kwa?
Ina maana kwangu mimi kuwaambia mashabiki wa Simba walingani na mimi. Kuwaonesha mashabiki wa Simba hawalingani na mimi. Sawa? Hakuna shabiki wa Simba anatembelea gari. Utasikia wewe sisi tumesoma. Wewe unasoma na la nyumba kupanga.
Shabiki wa Simba? Hebu tuiweke sawa, hakuna shabiki wa Simba?
Wanaongeaje? Nani mwenye gari? Kisugu anapanda pikipiki mshikaki. Mzalamu anapanda pikipiki mshikaki. Wote tunatoka Mbagala tunajuana. Nitashusha kioo nitaambia ingia kwenye gari.
Godi Yanga?
Godi. Godi anayo. Godi anayo, mwalimu anayo. Yanga Afrika tumejipanga kwenye magari.
Ila Kisugu?
Kuna utofauti. Hawa wasemaji wadogo wadogo wa Yanga na wa Simba kuna tofauti. Hata ukituangalia, kuangalia kwenye sura utajua wepi wamenona, wepi wamekonda. Sio wangu unajua. Sio kuambiana. Wewe angalia kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga, wepi wenye mafuta, wepi hawana mafuta. Utaona kuna watu wengine sura za makomaa sio wazee, njaa.
Mzaramu naye?
Nani?
Mzaramu.
Mzalamu tumbo lile kashiba karafuu. Kwani ana hela? Ana hela.
Mwenye kitambi si ndo mwenye mpunga?
Kwa bwana wewe, kuna kitambi cha ugonjwa na kitambi cha mpunga.
Ule Mzaramu.
Mzalamu angekuwa mjanja angechukuliwa. Mzalamu hatakiwi.
Ajipelekeza.
Mzalamu GB 64. Sawa. Ndugu yangu pasi milioni ana kofia kubwa mpaka shingo linamuuma. Wala hawatakiwi, wanajipendekeza. Kwa sababu wanajipendekeza vipi? Ndege. Hakuna kiongozi wa Simba hata mmoja alikuwa akiongea anaomba ndege kwa mama. Zidi ya wasemaji wadogo wadogo wa Simba kutumia Mzalamu, pasi milioni, GB 64 wanaomba mama tupe ndege, mama akawapa ndege. Baada ya kupewa ndege wameenda kuchukuliwa mablazameni. Si ushalewa? Sasa utasema wana nani wao? Wanahitajika ndani ya Simba. Ila Simba sinakuja kucheza hapa na Berkane. Nakwambia Simba sio wanakuja kucheza hapa na Berkane. Wale wataitwa wakafanyia hamasa uwanja ujae watu wapige hela.
Wataitwa?
Wakafanyia hamasa watu wajae wapige hela. Ndio kazi yao wao kupiga kelele watu wapate hela. Sio kwenye raha wasafiri nao. Ila hapa wataitwa.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa. Hakuna hii ngoma umechukua kwa shilingi ngapi? Ili kwa watu ambao watakuwa inspired na hili, watu waweze kujiuliza mara mbili mbili.
Hii hapa milioni 8.
EST.
Si milioni 8. Sio mbona imenyoka milioni 8. Chuma safi kabisa una mchumba anakaa kwenye chuma. Mchumba anakaa kwenye chuma.
So mshikaki.
Ukai kwenye mshikaki tena ndugu yangu, mchuma. Mchuma huu hapa. Hauna shida yoyote, namwambia yoyote. Ipo karibu na Azamu. Jamaa yupo karibu na Azamu, uwanja wa Azamu. Ukifika tu karibu unaona. Yoyote utamuona ukimuuliza, sawa? Namtaka Mtama OG. Umempata. Popote pale ukiuliza hapo unampata. Hana shida na wala hana tamaa kwenye biashara yake. Hana tamaa kwenye biashara yake.
Unamwambia nini sasa Mikoi Kisugu na Dosa? Hawana usafiri unajua.
Nitamwambia mwanangu Dosa hajitahidi, kama akipungukiwa hata milioni 2 nitamuongezea.
Akipungukiwa?
Milioni 2 nitamuongezea sababu mwanangu angalau M23.
Angalau
M23 nitamuongezea angalau milioni 2.
Hii inamtosha sasa. Piga hesabu mimi na wewe.
Hii Dosa ndio itamtosha kwa sababu ujue Dosa akatoka mbali.
Katoka wapi?
Dosa akatoka Tanga kucheza baikoko, hii itamtosha kufika Tanga. Na akifika Tanga atajua labda mbunge.
Mbunge katika.
Mwanangu sasa amenaga kuvaa na koti. Sasa akikaa ndani ya stika la koti Dosa. Wewe sema wewe Dosa ndo kaka kwenye stika la koti. Si Tanga watamjua mbunge au diwani.
Kaingia.
Diwani kaingia.
Akipata Mikoi Kisugu na yuko finali.
Aya, Nkugilo hairudi, itabaki Nkugilo. Nkugilo hairudi. Mwanangu atoka Nkugilo. Akaenda Nkugilo watoto wote wanakimbilia.
Wanaitaka gari yako.
Kila mtoto anaitaka, nataka ST, nataka ST.
Umejiridhisha lakini gari iko vizuri.
Gari ipo vizuri.
Mimi nitakuwa rafiki yako wa kwanza kuomba lift. Si unajua tena deka familia.
Hapa tukitaka kuondoka wote mtapanda, tunaondoka wote bila shaka yoyote. Sawa. Hapa gari sio kama ukifika tu unauziwa. Hapa unakuja na fundi wako. Fundi wako anaangalia. Ukitoka hapa unaweza ukaendesha hapa mpaka Kisewe. Sawa? Au Chanika. Ukaenda ukarudi nao ukaiangalia.
Gari inaita, gari haiti. Sawa? Ukifika hapo mnakaa mauliziano, unapewa gari. Kama hela yako haitoshi, hapa vile vile unaweza ukatoa nusu, baadaye ukaja kumalizia. Hii inawezekana, tajiri hana mbambamba.
Tajiri inaruhusiwa au kwa wale tu ambao unawajua kutoa nusu?
Kwa wale tunawajua.
Kwa wale tunawajua ndio inawezekana kutoa nusu.
Kwa magari lakini. Kwa pikipiki tunataka keshi.
Kwa pikipiki unataka kesho.
Keshi.
Kwa gari kwa
Kwa gari kwa wale nawajua kama swaiba zangu. Sawa. Ila huyu jamaa wangu katoa keshi kabisa, kisu kimoja.
Katoa kesho. Najiuliza hela umetoa wapi?
Labda nikwambie kitu kimoja. Yanga ndio timu inaongozwa na viongozi weledi. Yanga ndio timu inaongozwa kujua huyu kaipigania Yanga vipi. Si ushaelewa? Tofauti na wenzetu. Kwa hiyo kwanza wasifu viongozi wa Yanga Afrika. Wanatujali wasemaji wao.
Kwa hiyo kwa maana hiyo unataka kusema wao ndo wamechangiza wewe kupata hiki.
Sio kama wameninunulia, ila wanachagiza maendeleo. Si ushaelewa? Na ndio maana unaona timu ikisafiri unasafiri nao. Ile ni kuchagiza maendeleo ya vijana wetu. Sawa? Kwa hiyo hivyo ndio ilivyo. Naona tutaonana tena siku nyingine ndugu zangu.
Bwana huyo Nasoro anapiga mkoko baikoko. Anaingia ndani ya chuma. Maisha nyie.
Maisha wewe.
Maisha haya Nasoro kayapatia.
Kwaherini bwana ndugu zangu.
Haina noma kaka.